Kwa Uislamu jambo lolote unalofanya lazima litakuwa moja ya mambo matano. Lolote unalofanya, hata mkiwa mnaongea tu maongezi ya kawaida, zingatia, lazima utokee kwenye moja ya mambo matano. Ima unalolifanya litakuwa ni wajibu juu yako kulifanya. Kama sio wajibu juu yako, maana yake litakuwa ni sunna kulifanya, au litakuwa haramu kulifanya. Kama sio haramu, basi itakuwa sheria na kukubalia, lakini shingo upande, karaha. Nne hizo, wajibu, sunna, haramu, karaha, au limekuachia huru tu, mubahu, halali. Halali maana yake ukifanya hupati thawabu wala dhambi, na ukiacha pia hupati thawabu wala dhambi. Kwa hiyo talaka nayo, ima mtu akitoa talaka itakuwa wajibu kuliko kutoa talaka na thawabu atapata, na akiacha kutoa talaka atapata dhambi. Au kutoa talaka kunaweza kukawa sunna, kwa maana akifanya atapata thawabu na akiacha hatopata dhambi wala hatopata thawabu. Au kutoa talaka itakuwa ni haramu, akitoa talaka atapata dhambi, akiacha kutoa talaka ndo atapata thawabu. Au kunawezekana kukawa karaha, akitoa talaka hapati dhambi, lakini akiacha kutoa talaka atapata thawabu. Au inakuwa halali, maana akitoa hapati dhambi wala thawabu, na akiacha hapati dhambi wala thawabu. Mambo yetu yote tunayoyafanya ni lazima yataitika kwenye moja ya hizo hukumu ngapi? Tano. Ndicho shekhe alichotufundisha. Na talaka nayo inayotolewa lazima iwe mtoaji atapata thawabu au atapata dhambi au hapati chochote.